Karibu Tuzo Online.
Kwenye moja ya viwanja vigumu kwelikweli ambavyo huwa anapata tabu sana kupata matokeo, Simba dhidi ya Tanzania Prisons wakiwa Mbeya, lakini leo anafanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-1, alama tatu muhimu. Na huu ni uchambuzi wa George Ambangile, kile ambacho amekitazama ndani ya dakika 90 za mchezo huo. Anaanza kwa kusema ndiyo uwanja nyasi za kijani, lakini hali yake hairuhusu sana kucheza pasi za chini, kuweka mali chini, lakini Simba bado walitafuta namna ya kuwa bora uwanjani zaidi ya Tanzania Prisons. Baada ya Simba kufungwa goli, jinsi walivyoreact ndiyo kocha yoyote anavyotaka. Hakuna kushusha mabega chini, kujionea huruma, hakuna haja ya kupaniki. Tuongeze idadi ya wachezaji kushambulia, tusiwape Prison wanachokitaka ambacho kucheza mipira ya juu mingi. Muundo wao wa ulinzi pale ambapo wana mpira ili kukabiliana na counter attacks ulikuwa mzuri. Hakikisha unajizuia kufanya faulo zisizo za lazima, kuwapa Prison silaha wanayoipenda. Baada ya hapo Prison wakaanza kuwa watumwa. Sasa ilikuwa zamu yao kuonesha wanarudi vipi mchezoni, lakini kwao ilionekana plani yao ni moja tu, weka mali juu kwa akina Mbangula, shinda mpira wa kwanza na ikiwezekana wa pili. Lakini uzuri kwa Simba, hata kama mpira wa kwanza waliukosa, basi walihakikisha ule wa pili ulikuwa wa kwao. Dakika 20 za mwisho Simba waliwapa Prisons ladha ya dawa yao, kaa nyuma na cheza kwenye counter attacks, wakiamini wanao wachezaji wenye madhara, Boko, Chama, Saido na Kibu, na ndiyo maana walikuwa wakifanya hivyo, wanaonekana hatari kwa Prisons. Game management note, ile pressure ya Simba baada ya kufungwa goli nafikiri iliwazidi maarifa Prisons. Free kick ya Barua Jeyara hakuna namna, Salim anaokoa. Kennedy Bana kama vile nyota yake haing'ai, lakini kila akipata nafasi ya kucheza huwa anakupa performance nzuri tu. Prisons wapo walipo kwa sasa kwenye msimamo kwa sababu wanashindwa kufunga duka vizuri. Makosa mengi sana na adhabu lazima ipatikane. Bado hawajasema. Full time Tanzania Prisons 1 Simba 3. Huu ni mtazamo na uchambuzi wa George Ambangile, kile ambacho amekitazama ndani ya dakika 90. Wewe una maoni gani? Tuandikie maoni yako hapo chini. Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, endelea kuwa nasi.